Mdu. Mwanangu ndo huyo hapa.
Huyu nimemuelewa. Hiki kweli chombo.
Chombo wapi? Nimekwambia mtoto wangu mimi ndo huyu hapa.
Inamaanisha kizuri.
Usianze sasa promo hapa. Umesikia bwana? Nimekwambia mtoto wangu mimi ana matatizo. Ni mvumilivu tu. Yaani hata ukosea siku tatu, siku nne, wewe ana shida. Acha na yule atakuja kukuua.
Hata ni wa kweli wewe.
Si umeelewa? Mwanangu umemuona?
Niangalie vizuri.
Acha maneno. Huyu ndo mumeo mtarajiwa. Nimekaa nikafikiria nikaona wewe unatakiwa uolewe. Asa nini mwanangu? Mimi niko na mgeni kuja kumtia aibu. Umemuona? Ah, mwanangu wewe bwana acha maneno. Umempenda? Umempenda? Unajua mwanangu bwana. Bwana. Jambo limekwisha.
Hapa alishaisha.
Limeisha?
Limeisha.
Ah, tuondoke.
Sasa siku tuyajenge.
Tuyajenge nini bwana? Wewe unazungumza na mimi. Mimi ndo baba yako, unazungumza na mimi. Twende.
Haraka haraka bwana Kinoge.
Twende bwana wewe. Ah, mwanangu tunakuja. Sawa? Twende.
Jamani. Unajua baba mdogo vitendo anavyotufanyia si vya kiungwana kabisa.
Najua.
Yaani ipo siku nitakuja kumpiga azalilike mbele za watu.
Eric, nikwambie kitu. Yaani usisubutu kufanya kitu chochote kwa baba mdogo. Mimi nakushauri. Na vitendo anavyonifanyia ni mimi. Ningekuwa wewe, sasa hivi ungemkia hata sumu ungemuua. Hivi baba mdogo anafikia hatua ya kumleta rafiki yake pale nyumbani aje anioe mimi.
Si nilikwambia? Wewe unamtetea sana yule mzee. Sijui anasema oh, nini nini, umeona kakuletea mume sasa. Yaani ipo siku mimi namvunja yule.
Lakini Eric, kama ukimfanya kitu chochote baba mdogo, huyu mama mdogo wetu atatuchukia sisi.
Haijalishi. Yaani mimi akiingia kwenye 18 zangu mimi nakwambia namvunja.
Eric, acha ubishi. Yule ni baba mdogo. Na kama ukimfanyia kitu chochote tutaenda kuishi wapi?
Wewe vyovyote na vio bwana. Mimi akiingia kwenye 18 zangu namvunja, mimi nakwambia.
Eric, acha ubishi. Shikamoo.
Marahaba.
Bwana anapokutana na wewe, maana nilikuwa kuja kwako. Mwambie mumeo haachi kunisumbua. Mimi ni mwanafunzi, ataniharibia malengo yangu. Na kama akirudia na hii tabia yake anayoendelea kuifanya, nitamfanyia kitu ambacho hatakuja kunisahau katika maisha yake yote. Bye.
Haya, msalimie. Niambie mama.
Fresh kwema.
Uko poa?
Kama kawaida ila da nimechoka kinyama. Leo umepiga kwanza?
Nipige nini? Ndio kusikilizia wewe hapa.
Hapo watu kuta kwenye Tigo Pesa.
Hem, nyanyuka kwanza.
Vipi tena? Mimi nimechoka huyo mipango nataka uninyoshe nyoshe.
Nyanyuka. Ah, nyanyuka. Babu wewe nyanyuka.
Shaanza hivyo tena. Yaani kidogo tu pa mbogo, kidogo mbogo.
Nyanyuka, mbona hivyo unataka tupige kelele? Nyanyuka.
Yaani mwili wako
Ah, bwana mnyanyuka. Ah, tu gani wewe?
Niambie shida nini?
Shida ipo.
Kama
Wanaume bwana. Yaani huko upotoka umeharibu.
nimefanyaje?
Kuna kibinti kimekuja hapa, kimeongea, kimelopoka, kimenisema kwamba wewe mume wako mwambie achane na mimi, habari ananifuatilia tena mwambie akome. Sijui nini. Leo hii unakuja kunidanganya mimi hapa I love you.
Kibinti?
Nitakutia mbao.
Sasa mimi na kibinti wapi na wapi? Hao wataka tugombanishe. Hao wameona siku mbili hizi tumetulia kimya ndani yenyewe. Kwa hiyo ndo wataka watutibue tuanze kelele.
Usinichanganye. Ah, unajikana hapa sasa hivi.
Mimi na kibinti wapi na wapi? Mimi niko na mkubwa mwenzangu. Bibi mama. Sema.
Alafu unajua unanichanganya. Alafu unaona labda yani mimi kana yaani nakuelewa yani unavyofanya fanya mambo yako hapa.
Mimi na vibinti wapi na wapi? Nakosa nini kwako? Kila kitu napikiwa, nafuliwa, Ndani mubashara,
Babu wewe usitaki kunichanganya unajua. Hapa yenyewe unaongea tu yani tata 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 tata. Sikuelewa hata ile. Mara I love you, mara vibinti. Angetoka huko alipotoka kuja kuniambia mimi mwambie mume wako asinifuatilie akome. Na maneno machafu yani kama wewe kweli unamtunza mume wako, sijui nini nini.
Mimi namfuatilia.
Jishikilie. Sichelewage mimi kukutia mibao afu siogopi.
Kwa hiyo kasema mimi ndo namfuatilia. Hao wataka tugombanishe tu mke wangu hao. Mimi nifuatilie nani?
Siku mbili tatu hizi umeniona nimepoa poa, umeniona nimepoa poa, basi unataka kuniingia sasa, unataka kuniingia kwa mabinti wako, mwisho wa kuja kuniletea limama lilonipita umri.
Ah, mkongo ataka tugombanishe tu. Ameona sasa hivi tumetulia, hakuna bughudha, hakuna kelele, wataka waanze choko choko, tuanze kelele ndani. Binadamu bwana ujue.
Matokeo yametoka. Mimi nimefaulu, inabidi niende sekondari.
Hivi mwenye jukumu la kutimiza malengo ya mtoto ni nani? Mwenye jukumu la kutimiza malengo ya mtoto ni mimi. Sio, umeelewa vizuri? Na ndo maana natulia naangalia nikutimizie vipi malengo yako. Ni maana nikutafutie mume uje uolewe.
Baba mdogo Kinoge, mimi sitaki kuolewa.
Kwa lengo lako lilikuwa nini juzi? Kunitia aibu?
Lakini baba mdogo Kinoge, mimi nahitaji nitimize malengo yangu.
Lengo lako lilikuwa kunitia aibu. Nimekuja hapa na mgeni nimkuza, umemkubali, nimemkubali, umemkubali, umemkubali. Leo unaniambia nini?
Kwa baba mdogo mimi niolewe na yule jamani.
Sikiza nikwambie. Hapa unaolewa. Na kama hutaki kuolewa, ondoka.
Sasa baba mdogo mimi nitaenda wapi?
Ondoka!
Baba mdogo, lakini mimi si nimelelewa hapa.
Wewe. Shika. Shika, ondoka, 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 ondoka. Nenda katafute pa kukaa. Ondoka.
Baba mdogo mimi nitaenda wapi?
Utaenda na kupajua. Si hutaki kunisikiliza wewe. Wewe, mwambie dada yako. Hapa kama hataki kuolewa, atafute pa kwenda. Tena ondoka naye mpeleke huko. Si umeelewa vizuri?
Afu baba mdogo jiheshimu.
Unasemaje Eric? Eric wewe. Sasa nisikilize nikwambie. Wewe si ndio kidume humu ndani? Si ndio kidume? Ngoja nirudi. Na nikirudi nimkute, utanijua mimi nani. Wewe una akili wewe?
Mama mdogo.
Niambie mwanangu.
Baba mdogo sasa hivi alipofikia, mimi nimeshamchoka.
Amefanyaje?
Baba mdogo nafikia hatua ya kuja na rafiki yake pale nyumbani. Mimi niolewe naye.
Hujamzoea tu babako jinsi alivyo.
Mama mdogo, lakini hivi baba mdogo anajua haki yangu mimi ya msingi? Kupewa elimu au kuolewa?
Kupewa elimu.
Sasa kwa nini baba mdogo ananifanyia mimi hivi?
Unatakiwa tu mzoee baba yako. Sawa mwanangu? Akiwa amepata vitu vyake, hivyo ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo unatakiwa tu kumzoea, sawa?
Sawa mama mdogo. Ila mimi nilikuwa tu na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba ukae na baba mdogo, uongee naye. Najua kabisa baba mdogo yeye anakuelewa.
Usijali mwanangu, nitazungumza naye.
Sawa mama mdogo.
Ila tu naomba muwe na amani, sawa?
Sawa.
Msifuatilie sana.
Umeona sasa toto zako?
Wamefanyaje?
Nikisema na mimi mbaya, umeona toto zako? Kila nikifyatua, kila nikifyatua, washaharibu basikeli yangu.
Kuna wake kama wao ndo wameharibu.
Sasa ndani kuna mtoto gani mwingine zaidi ya wao wawili?
Mwanaume una roho mbaya wewe.
Alafu mbona mkangu mimi sikuelewi wewe. Kila nikwambia tu kuhusu watoto zako unakupora, unageuza kwa basikeli nimeharibu mimi basi. Ah, nimeharibu mimi.
Kwa kitu kiharibika wao.
Watoto wao ndo wameharibu. Yaani watoto kila siku kama sungura ukiwaambia hili hili, ukiwaambia hili hili. Basikeli unajua unauza shilingi ngapi?
Tuachane na mambo ya baskeli. Kuna jipya hapa.
Ndio jipya kama hii basikeli yangu kuharibu. Basikeli ameharibu.
Achana na hiyo baskeli. Hivi wewe kwa kumtafutia Semeni mwanaume aolewe?
Nilijua tu. Yaani kabla hujasema mimi nishajua. Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Wewe ni kama Semeni bado mdogo.
Semeni huyu unamaanisha?
Unaona mwana mkubwa yule?
Mtoto angeharibu basikeli yangu. Yule mkubwa alikuwa aolewe, akaanze maisha yake. Tena hata huyo wa kiume. Yaani ingelikuwa kike sasa hivi yote naye nishamuozesha.
Mwanaume una roho mbaya wewe.
Mimi nina roho mbaya kweli na siwapendi humu ndani wakikaa tu kama sungura wale kile iko nakuja na haribu haribu tu vitu. Tena wewe ndio unawalea vibaya wewe. Mimi nawatengenezea mfumo wa maisha yao ili waende wakajitegemee.
Hivi unajua hapa wanakokaa ni kwa wao? Unalijua hilo?
Usinyanyase sasa.
Sikunyanyasi, nakwambia ili ukumbuke kwamba hapa tunakokaa ni kwa wao, mama yao na baba yao.
Sasa mimi kosa langu nini? Kuwatengenezea maisha?
Maisha gani wanatengenezea?
Nisikilize bwana. Mimi naona kama tunapishana mimi na wewe. Huu mtaji wa maskini maana mimi naanza mapema.
Wao wanatakiwa wasome. Ikifika muda wa kuolewa Semeni ataolewa, na mwingine ikifika muda wa kufanya kazi atafanya.
Mimi siwapendi hawa watoto yani wamekaa elewa naona. Kwa hiyo tunabishana sasa mimi na wewe.
Nyota.
Yule ataolewa na huyu wa kiume naye ataenda kufanya kazi zake.
Kama mimi ndo mama yao, Semeni haolewi.
Ataolewa.
Haolewi. Ile ndo nisikilize.
Itengenezwe.
Ukawe ukijua kama Semeni hataolewa.
Tunashindana.
Mimi ndo mama yake.
Tutaona mwanaume nani mwanamke nani.
Mimi ndo mama yake.
Tutajua.
Lakini hapa na shida. Mwanao sikaenda kuharibu kule. Kwa wife.
Kana karibu.
Kwa wife kule. Katimba mpaka nyumbani. Kihomboi tena kupakaza maneno kibao mshikaji wangu. Oh, mwambie mumeo ananifuatilia, akome kunifuatilia, mimi bado mwanafunzi, asiniharibie ndoto zangu, nina malengo yangu, mambo kibao. Mikwala kibao. Wewe semeni wewe, semeni.
Semeni.
Au wewe umemtuma?
Sasa mimi nimtume kwako liweje? Kwa hiyo mkeo kachukia.
Akachukia sana. Na tunamjua yule alivyokuwa nani?
No. Kwa hiyo kachukia.
Kachukia.
Nipe 5,000.
Hapa mimi sina hata hela. Toka juzi sasa tujafanya kazi, mashine imeharibika.
Sasa kama una hela suka nayo zungumze naye mwenyewe. Mtu kachukia, unajua hasira siku hizi ni hela. Kama kachukia lita 5,000 mimi nikaongee naye.
Hapa sina baza kinoge.
Kwa hiyo mwanangu unamuoa muoe.
Eh?
Mwanangu unamuoa au muoe?
Mwanao unamuoa.
Sasa habari za mkeo kama kachukia, kakasirika, si wachane naye. Achana naye. Mtu kachukia. Kwanza mwanangu mimi mvumilivu. Anza kuvumilia njaa siku tatu. Kulingana na kipato chako. Hana shida, katulia kabisa. Unakaja na mtu akasirika kasirika.
Lakini mama yake mdogo shongea naye fresh.
Hayo yote mimi nishamaliza. Sema sema vizuri. Wewe mfukuze yule. Hakupendi. Sema ndio vizuri.
Kweli.
Yule hakupendi mfukuze, mwanangu hajapumzike pale.
Asubuhi lakini
Unakaa na mtu ukikosa hela anakupiga.
Ukifanya hivi kapelekewa jambo dogo tu hilo. Kakasirika. Unaiari. Umwe mwanangu mvumilivu au kaendelee kutumia hela kwa mkeo asiyokupenda. Mkeo hakupendi. Ndio maana suluhisho inakuja kwenye hela. Achana naye. Si umeelewa? Ushauri nimekupa huo. Wewe ala.
Baba mdogo subiri kwanza.
Nini? Una ukishika nafuta.
Baba mdogo kichwa kinauma.
Na nitakipasua lala, lala nimekwambia lala.
Baba
Wewe. Wewe nisumbue, nisumbue hivyo.
mdogo mzako tumbo linaniuma.
Nimekwambia lala. Natakiwa nikisema mjue kwamba baba mdogo kasema.
Baba mdogo nisamehe. Baba mdogo nisamehe.
Mdogo kasema nikwambie.
Au! Baba mdogo nisamehe. Sirudi tena.
Ukishika nafuta, ukishika nafuta. Lala.
Shika baba mdogo.
Lala. Lala.
Ah.
Nataka nitumie na nguvu kabisa.
Ah, baba mdogo nashika mwenyewe, nashika mwenyewe.
Lala. Lala. Bado natumia na nguvu kabisa.
Ah, baba mdogo nashika mwenyewe. Baba mdogo nashika mwenyewe.
Lala.
Ah.
Lala.
Baba mdogo nisamehe.
Wewe aliyekosea atakuwa afanye nini?
Sirudi tena. Ah, lakini sirudi tena.
Aliyekosea atakuwa afanye nini?
Haki ya Mungu mimi baba mdogo mwenzako sirudi tena baba mdogo.
Aliyekosea atakuwa afanye nini? Lala hapa. Lala hapo. Usimsumbue, nimekwambia lala.
Baba mdogo mimi sirudi tena.
Kwa nini umenivisha ndoo?
Mimi nimekuvesha ndoo?
Nakuuliza kwa nini umenivisha ndoo?
Mimi ndio nimekuvesha ndoo.
Ah. Nishajua kumbe wewe ndio unaitetea maovu. Yaani mimi namwadhibu mtoto kuja ninivisha ndoo? Unanipanda kichwani?
Wewe ulitakaje?
Wewe mwanamke wewe.
Ulitakaje?
Ai. Unanivisha ndoo?
Hivi unajua kwanza nimekuchoka eh?
Hata mimi nimekuchoka. Haiwezekani mimi namwadhibu mtoto unakuja unanivisha ndoo. Unataka watoto wanioneje? Au nisiwaone wakikosea?
Wewe ndio maana waheshimiki. Na ndio maana watoto wanakudharau na nimeshakuchoka kama vipi? Kila mtu afanye mambo yake.
Ah. Kumbe ndio ulipanga. Sasa nikwambie. Ondoka siondoki. Hapa ndo nishafika. Yaani
Mwangalie kwanza alivyokuwa anatia aibu. Eti hapa ndio siondoki, na nishafika. Yaani wewe utaondoka.
nisikilize nikwambie.
Ehe, nikusikilize. Tulia kwanza hapa.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri nikwambie.
Ehe.
Kama ndo unayapanga hapa umefeli. Kama kuondoka. Kama kuondoka mpaka watoto wanielewe.
Hivyo
Ati kasema hapana, atanijua mapema. Ngoja nifunike na ndoo. Funika na ndoo pale. Mtu mzima akamwambia si mbio.
umejua kumkomesha.
Basi alipomfunika na ndoto, mimi si nikasema chances ndio hiyo bwana.
Wewe.
Nilivyotoa nduki.
Sasa nimemchambaje? Yaani nimemchamba.
Bora.
Unajua kumchamba yeye?
Maana amezidi.
Maana ule gugu lake tena anapoelekea sivyo.
Yaani niwaambie kitu. Hivyo hivyo nimkomeshe.
Yaani ule gugu lake linatupeleka pabaya. Yaani hapa tumeanza tukumfunika na ndoo huko. Yaani kitu kidogo sana, ipo siku tutampiga na mawe tutamwekea upupu, subiri.
Ila nini?
Kumbe yaani mimi nilikuwa najiuliza hizi mbinu katoa nani?
Mama anapenda kutia aibu.
Afu ili dume zima. Yaani nikatama na mume mwenzake na shirikiana nake. Yaani mimi kama Pilato. Hakuna kitu kitachopita funi sikijue. Yaani masikio haya yanafika mbali. Sasa hao leo hakuna kuwapa chakula.
Kwa nini?
Hawana adabu.
Wamefanya nini?
Ujue walifanya nini?
Au kwa sababu mwafundisha wanifunike la ndoo alafu wewe haikuhusu. Hakuna kuwapa chakula.
Watakula.
Awali.
Watakula.
Awali. Mimi si ndo mtafutaji? Awali chakula.
Mimi ndo napika na watakula.
Na mbungi ndo nimeianza. Roho mbaya, roho mbaya tu. Tutaonyeshana. Wewe si unatetea? Nimeanza nao.
Hata msimuogope. Niendeleeni hivyo hivyo. Mkomesheni hivyo, umesikia? Mimi ndo napika, mimi ndo napakua, nyinyi mtakula. Wala msimuogope. Tena mkomesheni. Kiboko.
Eric.
Namba mdogo.
Unajua ndo mwanaume kama mimi. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani kuna nyakati mimi nakaa najiuliza, wewe kweli mwanaume?
Kwa nini?
Yaani wewe hufuati mila zangu mimi. Mimi babako nakuelekeza tukao unisikilize. Mimi nikiwa sipo, wewe ndo kiongozi wa nyumba, tukao uongoze mama yako, dada yako. Sio umenielewa vizuri? Sasa nikiwa naelekeza na wewe unafanya mambo yako, yaani siku mkinitibua na wafukuza wote.
Siku mkinitibua nitawafukuzeni wote. Hivi unajua baba mdogo wewe chawa?
Eric, mimi chawa?
Wewe chawa, tena sio chawa peke yake. Wewe ni Mario. Hivi uone wenzako huko nje, yaani mtu akilelewa anakuwa mpole, anakuwa kimya, anajua muda si mrefu kinanuka. Nashangaa wewe tele tele tele. Vipi? Tulia. Kwanza naambia tutafukuza kwako hapa. Kwako? Ipo yani si tukikasirika tu hapa tutakufukuza wewe baada ya sisi. Mimi nakwambia.
Mimi chawa.
Sio chawa, sema mimi chawa na Mario.
Ah, ndo mafunzo ya mama yenu hayo. Sawa. Haya Eric, asante. Kiwango sasa hivi naona muda tuletana dharau. Alafu kila nikipima hii dharau, wewe ndo unanidharaulisha mimi.
Kwa nini?
Vizuri. Yaani mimi kuwaita watoto zangu na kuwaelekeza, leo ananiita mimi chawa. Mimi Mario.
Mume wangu, hayo yote unataka wewe. Mambo yako unayofanya na ndio maana watoto wanakudharau.
Kwa hiyo kosa langu mimi kuwaita, kuwafundisha, kuwapa misingi, misimamo ya maisha yetu. Hapo nimekosea wapi?
Unapokosea wewe, kosa si kosa. Wewe lazima uwaadhibu watoto, eh? Na ndio maana muda mwingine wanakuchoka.
Sikia sasa. Yaani kama chawa mimi chawa mzoefu. Humu ndani sitoki. Yaani na nitasimamia misingi yangu, misimamo mpaka familia inielewe, na ikinielewa ndio nitapunguza hii misimamo. Bila hivyo mtaondoka nyinyi, mimi mtaniacha hapa hapa. Chawa mzoefu. Si umenielewa? Kana wanaowaambia hivi.
Na ndio maana watoto wanakudharau.
Ni watoto wewe. Yaani nyinyi mpaka sasa hivi maji hamjachota. Mnakaa mnacheza michezo ya kijinga jinga. Wewe jukumu la kuchota maji la nani?
Langu.
Kwa nini hujachota maji? Shida yako tuzalilika sasa hizi.
Baba ule ushaanza gubu lako.
Nyinyi watoto, mimi nikisema mnaambia nina gubu. Nikisema nyinyi wewe hebu Eliki. Wewe haraka kanchote. Ai! Ai! Bwana eh. Ah. Watoto sasa. Ah, shajua. Huyu mama yao. Huyu mama yao, shida wao ni uwe. Masamani. Masamani. Aya, sasa mimi nafanyaje? Watoto washakimbia. Maji hakuna sasa. Jamani. Ah, wataniua watoto.
Watoto wataniua.
Mama mdogo. Sio mosha pa kuna niona kabisa. Nimeosha. Na baba naona anaandama.
Ah, mama mkwe. Kwema. Chama yake vipi? Naona uko na mtoto mzuri hapa kalala.
Wewe vipi kwani?
Kwema.
Hivi wewe mzima?
Mzima wa afya.
Mimi naona hauna akili. Huyo anayempa hela ndio atakayemuoa yeye, sio huyu.
Yaani mwenye Kinoge?
Wewe size yako?
Sijakuelewa yani.
Huyu size yako? Hivi wewe una aibu eh?
Aibu yani.
Wewe si una mke wewe?
Mke wangu anahusiana na nini na mambo haya?
Mwangalie alivyokuwa na haya. Huyu jinga mwanafunzi?
Wewe mwanafunzi? Mbona msijamuona aende shule?
Ah, huyo unakula zako hajakwambia eh. Sasa kwa taarifa yako huyu mwanafunzi.
Mama mkwe.
Ondoka!
Afu habari zako nimezisikia sana. Ah, nyuma geuka.
Ah, shemeji manati hiyo.
Mbele tembea.
Manati hiyo.
Mwangalie kwanza.
Ole wako geuke nyuma na kuesha na manati.
Shemeji, kwani kuna ugomvi?
Wewe.
Jitu zima halina hata haya.
Ole wako geuke.
Eric, mimi sipendi dharau ujue.
Sio pende dharau, wewe mlopokaji.
Wewe.
Wewe nini?
Mimi sipendi afu ujue Eric nitakubunda.
Sio wewe mlopokaji, mimi nakwambia.
Eric.
Wewe mlopokaji.
Utaona sasa unapanda kichwani mtoto wewe. Nimeshakwambia mimi sipendi dharau. Eric.
Wewe unaniweza nini?
Eric, inuka unanikunja Eric.
Sio kukunja, wewe unaniweza?
Ah, kumbe. Haya, sema na hiyo. Sema na hiyo. Sema tena. Utakushindana na baba yako. Haya, kalale. Hiyo ni staili moja tu. Nimeikumbuka kalale.
Ah, mikono kichwani.
Eric.
Kwa mikono kichwani.
Eric.
Mikono kichwani sio Eric.
Ah, sawa.
Chini.
Ah, Eric.
Chini.
Pesa ujue.
Moja.
Sana kijaje Eric unanitesa namna hii.
Mbili.
Haya, tayari.
Wewe push up unapigwa hivyo? Wewe juu push up unapigwaje?
Tayari.
Twende chini. Ah, juu.
Da. Eric.
Nyoka wewe. Juu.
Bako. Usinitese vibaya hivyo.
Ah, nenda kalale. Nenda kalale. Ndumbwe ndumbwe.
Chaya!
Ndumbwe ndumbwe.
Chaya!
Kikojozi na nguo kaitia moto na ndani kuna viroboto.
Ndio! Nyamazeni kwanza.
Eric.
Unakumbuka baba mdogo kukwambia bakula zake siku ile?
Nakumbuka.
Mpaka lilivimba.
Mimi kuwapiga nyinyi kwa watoto.
Nakumbuka.
Mimi kuwapiga nyinyi mimi haki yangu. Nyinyi watoto wangu
Sasa yako.
Kweli kweli. Sasa hivi utaondoka wewe kwenye nyumba unatuacha sisi na mdogo wetu.
Au tukakutolee, tukakutolee.
Tukakutoa nguo zake.
Kindumbwe ndumbwe.
Chaya!
Kindumbwe ndumbwe.
Chaya!
Kikojozi na nguo kaitia moto na ndani kuna viroboto.
Ndio!
Kindumbwe ndumbwe.
Chaya!
Ah, mzee mwenzangu vipi?
Mzee mwenzangu unazalilika.
Bata mjomba ngwakuli. Umeona?
Umelimwaga?
Kikojozi.
Mwangalie mtu mzima kama huyu jamani.
Watoto mzee mwenzangu watoto nifungue.
Sio watoto ni mzembe.
Ah.
Watoto nifungue.
Sione ana ngala ngala.
Baba kikojozi.
Sione ana ngala ngala.
Baba kikojozi!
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 Sione ana ngala ngala.
Jamani! Ndio nini sasa hivi? Hivi wewe mtu mzima uko hapa, mtu mzima mwenzio anazalishwa na watoto umesimama hapa.
Asika kojoa.
Ndio mzalishe hivi?
Mdu. Haya. Asante Mdu. Mdu asante.
Na yeye nilikuwa nakwambia, unaona madhara yake?
Bora mke wangu. Mke wangu asante bora ulivyokuja. Sasa nitaweka wapi uso wangu jamani mimi?
Utaweka wapi nini ndio ushataka haya na atakudhalilisha zaidi ya hapa.
Da. Hata mfukoni nikiweka mke wangu sura haikai. Sasa sikia mke wangu kwa vitu tunaona baadaye.
Yaani wewe ulichokifanya kina Eric leo nakomesha.
Mamdogo! Niacheni! Mamdogo!
Sawa.
Mamdogo!
Basi. Haraka basi bwana.
Jana mwanangu.
Mamdogo!
Muda wote muamshe mama yako au nifungulie. Ndio napenda pia kucheza na dada zako wewe. Mtoto wa kiume gani akupa somo elewa, nifungulie basi. Eliki.
Baba mdogo toka.
Unajifanya mjanja tu kwa sababu uko ndani wewe. Wewe nini wewe mtoto wa kiume gani naomba nifungulie unakuwa nani? Ili basi niamshie mama yako. Unakaza wewe. Nifungulie.
Basi utoke.
Afu Eliki wewe siku moja ukija katika 18 wewe. Kwa ndio maana kaka na kaka anacheza na dada yako muda wote. Mimi mtoto wa kiume nafikiri naogopa ni. Ah, ni watoto mtanitoa roho.
Mwenzetu vipi? Vipi?
Safi. Wewe usharudi?
Maji yenyewe yamekatika. Mwenzetu vipi? Si nilikuacha ndani, mbona uko nje?
Ah, joto limeniondoa ndani huko. Na leo nimeamka mwili wangu wa uchungu. Hapa nje nilale nje kwenye upepo.
Hawa itakuwa homa hiyo.
Hata mimi naona hivyo hivyo itakuwa homa.
Basi mimi nikupe yangu, nataka nikachotee maji ukanipa nayo.
Panado.
Mbona haraka hivyo? Unaumwa kweli wewe?
Ngoja kanunue panado bwana.
Unaumwa kweli wewe?
Nenda kununua panado.
Marhaba. Salama.
Mumeo nimemkuta.
Ametoka.
Mwanangu Semeni amekuja nyumbani kunilalamikia mambo yanamfanyia babake mdogo.
Hata mimi pia amenilalamikia hilo swala. Na nimekaa naye mwenzangu nimemueleza, lakini anachonijibu anajua yeye mwenyewe.
Sasa naomba umfikishie ujumbe mume wako. Mwambie namuhitaji nyumbani.
Sawa, salamu.
Na mazungumzo naye.
Sawa, salamu zimefika.
Mama mjumbe alikuja hapa.
Alikuja hapa nyumbani? Wajumbe wanafuata nini nyumbani kwangu?
Yeye kaniambia tu nikwambie kwamba uende.
Mimi sitaki ujumbe. Kwa sababu ukienda kuna mambo mawili hapa. Aidha kashaushindwa ujumbe, anataka mtushe nao mtu au anataka hela. Yaani wanatumia uongozi wao kupata hela kwa wananchi. Mimi sina hela. Ni mwenyewe kama yeye tu. Kuja afu mgongo tukua tu ukija waulize ana shida gani?
Mimi kaniambia tu wewe uende, shida zako tunaenda kujua huko huko.
Mnaniundia kamati? Ah, nauliza mnaniundia kamati? Mjumbe kaje? Hujataka kumuuliza ana nini? Haya, kaniita kuna nini? Ujumbe wangu ujumbe gani?
Acha si unaenda kumsikiliza anachokuitia, lakini mbona unakupo hivyo?
Mimi najua wewe na watoto zako. Yaani ukienda kwa unakuta malalamiko, unakuta nini? Familia, bwana mjumbe mambo ya familia yangu hayamuhusu. Unajua mke wangu mimi nina akili sana. Yaani mimi nina akili sana.
Mbona saa hizi usiku watu wamelala? Tunaongea hapa taratibu, lakini wewe sauti kubwa. Mbona unakuwa na gubu wewe?
Sasa mimi naongea na yule lala, naongea na familia yangu. Wao kama wamelala walale tu. Kwenye majumba yao. Mimi naongea na familia yangu. Sio na maana wao. Naongea na familia yangu, wao wamelala, mimi nanihusiana nini?
Hivi kwani kukuambia tu mjumbe anakuambia uende nyumbani kwake na taarifa na wewe. Kuna kitu gani hapo ambacho unakifanya kiwe kikubwa, eh?
Hamna kitu naviona.
Sasa kuna kitu gani hapo?
Wewe ungetakiwa umuulize, unamuita mume wangu kuna nini? Kuna jambo gani? Shida nini? Aya, kuna nini? Hujui, unaniambia nenda, ana ujumbe wako. Ujumbe gani? Mimi ujumbe sitaki, na hapa nyumbani mpango wako chakula mimi sina, kinanitosha mwenyewe.
Kama hutaki basi.
Kama kamati imeipanga nyinyi, mmenipeleka huko, mtajua kesho. Ngoja nikapumzike zangu mimi saa hizi. Mwanamke unakuweza hata kutengeneza mume asidhalilike, wewe hujui?
Wewe unajidhalilisha.
Unaambiwa, unapokea, tunanifikishia. Usiku mwema bwana. Ndio viatu vyako.
Wasalimie.
Wazwena, jana nimepita pale. Nimekupa signal, sijasikia haupo jana.
Mbona nilikuwa ndani?
Ah, sio kweli.
Sasa mimi nikudanganya kwa sababu gani?
Alafu hiyo shaanza miayusho hiyo.
Miayusho gani bwana na wewe?
Ndio kwanza mapema ameanza miayusho hiyo.
Labda wewe miayusho hata sina.
Alafu mimi masaa miayusho hiyo sipendagi. Yaani mimi kawa na vyangu nataka nikwambia oya tutoke tutoke hiyo. Nitibua wakana baridi mudi yani. Kama jana nilikuwa na vyangu nikupangilia twende tu sehemu. Napita pale kakuta empty.
Kwa nimekosa bahati.
Ila nini? Usijali. Imebaki kiasi kidogo baadaye nini? Fresh.
Mjumbe, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Maana hili jambo nilichukulia kwa upana zaidi. Yaani kuna maamuzi ambayo nilikuwa nataka nifanye. Lakini nikasema ngoja kwanza nije, ila nashukuru sana.
Ah, usijali.
Maana maamuzi yangu yale nilikuwa nayaamua sasa hivi ninayaacha.
Mjumbe. Mjumbe.
Hiyo ni kazi yangu tu.
Mjumbe.
Nimechana sana mdogo wangu.
Asante sana.
Unisikie? Ya leo kumekucha tu asubuhi na wahi tu kwako. Kitu gani kimekuleta nyumbani kwangu?
Miguu.
Na miguu eh? Sasa nisikilize. Yaani ile nyumba hujai kuchengia tofali wala hujai kuleta hata siku moja tonge. Marufuku. Siku nikikukuta nitakukimbiza kama mwizi mjumbe. Familia yangu haikuhusu. Najua umbea umekuleta. Mtu mzima kufuatafuta familia za watu tu. Sikia ujumbe wenyewe nimekupa mimi, nifuate uone nitakachokunyoosha. Unakuwa hujiheshimu, ole wako. Mwanzo na mwisho.
Nenda zako kwa Mario wewe.
Mjumbe anasema nini wewe? Rudia tena, umesemaje?
Sio matangazo ya vifo.
Matangazo ya vifo. Mjumbe anatafuta shari kubwa. Yaani unatafuta shari kubwa na mimi. Yaani tuwekeane mipaka. Si ndio? Mjumbe ivita kubwa.
Wewe nawe si umeshaaga.
Wewe umekuja kwa mjumbe?
Achana naye.
Umekuja kwa mjumbe. Umo hamna mjumbe, mbea tu huyu. Anafuatia kwamba familia za watu. Ujumbe wenyewe nimempa mimi. Yaani kama unataka huduma njoo kwangu mimi. Hamna kitu hapa.
Mbea mkoa lakini.
Mkoa endelea hivyo hivyo. Ole wako ni kuone. Yaani ukikatiza tu kuna njia karibu na nyumbani kwangu. Lungu naua. Ole wako ni kuone.
Tu mwenyewe chawa, nenda huko wewe.
Pole. Ni kuone unakuja. Yaani kama wewe mjanja njoo pale. Alafu utajua bwana nikoje.
Na leo kula hakuna leo.
Unasemaje? Ah. Subutu kuja.
Wewe chawa huyo.
Sawa.
Na kazi.
Kazi yenyewe ndogo. Yaani yule ana bahati yule. Ningemfinyanga ngano nyenge ka pembeni. Unajua yote nini? Yule ana tabia chafu. Anataka kumuozesha. Kuna mtoto wa mkewe pale, mke wake na mtoto wa dada yake. Ndio anataka kumuozesha. Lote ndio inamuuma hivyo.
We.
Baada ya sasa hizi akae pale ajifikirie, mtu wenyewe analishwa. Hata mia panado hana pale.
Yule mtu mzima
Huyo unavyomuona. Anataka kuvaa msuli akaka barazani nini?
Ndio maana umemuita Mario.
Ndio maana nimemuita hivyo sababu najiamini. Atanisumbua nini yule?
Hii kazi kwa kweli. Mtu mzima vile alishwe na mkewe.
Yaani pale kila kitu anafikiriwa.
Vipi ndugu wangu?
Ndugu yangu unavyoniona hapa sio kwema.
Haya, kunani tena?
Namtafuta mume wangu tuongee, nilipomwambia bwana naomba nisaidie kufagia mama alipoondokea.
Kwani hamjaachana bado?
Yaani hata bado kuachana. Hatuna hata dalili. Kwa tunaachana shoga yangu?
Maana usinione nacheka ukadhani mazuri.
Nini?
Ila pole.
Nini?
Huyo mumeo unamtafuta. Pita hapo shoga.
We.
Pale kidukani pale.
Usinitanie. Naomba nenda mama. Niachie kazi. Naomba nenda. Ehe! We. Unaenda wapi baba? Tulia hapo. Tulia. Tulia, niache nimekwambia niache. Wewe. Niache. Yaani nyumbani nimekwambia ufanye nini? Ah, nyumbani nimekwambia ufanye nini? Kwa hiyo siku hizi unataka kunitania. Alafu umekuja hapa umekaa na watu wako. Wewe. Tena utanieleza vizuri. Yaani tena wewe yaani unajua na hasira na wewe.
Tulia, tulia mkangu.
Twende.
Subiri.
Wewe.
Ngoja basi tunaongea.
Tena unaniambia nini?
Tunaongea basi.
Nini unaniambia nikakuelewa?
Tunaongea.
Utaenda kunijibu nyumbani. Utaenda kunijibu afu usinichanganye tena nakwambia unajua usinichanganye.
Tulia basi mkangu tuongea.
Nimekufumania wewe.
Tulia tunaongea. Tunaongea.
Twende nyumbani utanijibu. Wewe twende utaenda kunijibu nyumbani.
Tulia mke wangu.
Yaani twende wewe utaniambia nini?
Nieleza mke wangu.
Utaniambia nini nikuelewe?
Ngoja basi.
Ehe. Hivyo unanitania? Una masiana na mimi?
Hamna, tunaongea mke wangu.
Kisa tunaishi ndani mule, tunakaa wote unataka kunichezea.
Tunaongea.
Aya, sema. Sema. Bahati mbaya nimekukuta pale umekaa na mtu wako unaniambia bahati mbaya. Eh? Wewe twende nyumbani. Twende nyumbani utaenda kunieleza vizuri. Haya.
Wewe nimemkuta?
Hapana, ametoka. Umepishana naye sasa hivi.
Sawa, ila kuna mzigo hapa umetoka kwa afisa elimu.
Ah, sawa.
Haya.
Ah, karibu.
Kwa hiyo kama hivyo shemeji yangu, mimi nadhani aliyopita si ndole tugengeni yajayo. Ameshakosea. Wewe msamehe tu.
Yaani shemeji, isingekuwa ni wewe hapa kuja kumtetea huyu mwanaume, yaani leo nilikuwa nimempania kiasi kwamba dunia yote ingeiona chungu.
Wangu. Mimi kama hapa shemeji yako. Yaliyopita ishapita, tugange. Mimi naomba unisamehe. Ni shetani ndo alinipitia. Kama nilivyokuambia, kama nilivyokuomba msamaha. Tufunge ukurasa wa zamani, tufungue ukurasa mpya. Na kuahidi haitajirudia tena.
Mimi nadhani mimi naomba niwaache. Ngoja nikapumzike.
Sawa, lakini hata hivyo ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuniomba msamaha.
Hiyo haina tabu. Shemeji.
Oh.
Mkae kwa amani jamani.
Haya bwana shemeji.
Ngoja basi nikusindikize.
Haya, haina tabu.
Haya, msalimie huyo.
Haya, sawa.
Mke wangu, kwani nimsindikize?
Sasa ndo uende umemsindikiza na kufanya mambo yako.
Mke wangu, ya maisha.
Ah, yameisha vipi? Yameisha kwako, lakini ukirudia tena mambo yako unayofanya. Hey.
Ya maisha mke wangu. Sasa
Nenda urudi haraka.
Ah, tena.
Maana wanaume wenyewe sio mkoje, mpaka muwindo windo ndo nafsi zenu nyeupe.
Jamani. Leo naomba mnisikize kwa umakini sana. Nitakayosema naamini tuna tofauti siku zote na leo. Kwanza aliyopita si ndwele, tugangeni yajayo. Sisi mnanielewa. Kiukweli misimamo yangu nilikuwa nikiamini na msingi sana, kumbe nilikuwa naikosea familia. Japo kama mmenisurubu, mmefanya mnavyoweza, sasa nimejionea mwenyewe. Leo nimepokea barua kutoka shuleni. Kumbe Semeni alikuwa na misimamo yake ya kusoma na amefaulu vizuri sana.
Kweli ba mdogo? Ba mdogo kweli?
Umefaulu vizuri sana. Sasa kupitia hili nalo limenionyesha nahitajika kuwa kiongozi wa namna gani kwenye familia. Kuanzia leo kila mtu asimamie misimamo yake ambayo anaona anaweza akafanikiwa kwenye maisha yake na kulitetea taifa. Si umenielewa? Semeni, inabidi uende shule.
Asante sana ba mdogo.
Masemeni, wasimamie vizuri hawa watoto. Wahakikishe wanasoma na wanakula kwa wakati, wanapata muda wa kupumzika.
Sawa, nimekuelewa. Semeni,
Abe
usituangushe. Naomba wakasome. Sawa.
Sawa mdogo.
Tunahitaji kula matunda yako. Baba yenu mdogo ameshabadilika. Kwa hiyo huu ni nafasi yenu nyinyi sasa. Unanielewa?
Nakuelewa mdogo.
Usitutie aibu.
Mama mdogo, mimi nimefurahi sana kumwona ba mdogo amebadilika na anajua majukumu yake yapi ya kuyafanya.
Huyu majibu yake bado. Sasa nafikiria si nimpeleke kwa rafiki yangu wale naye kazini asikae bure hapa nyumbani. Sijui yeye anajisomea au unaonaje?
Huyu itabidi ukazunguke naye mpaka majibu yake atakapotoka, basi ataendelea na shule.
Umeelewa?
Nimekuelewa baba mdogo.
Familia yetu ni ya kimaskini.
Najua.
Unajua kwa sasa nimebadilika
sana.
Kila mtu asimamie anachohisi inafaa.